Mwili wa ulimwengu huu na unaishi kwenye ulimwengu huu, mwili wako uko kwa ulimwengu huu, mahitaji ya mwili wako yako katika ulimwengu huu, bali roho yako nayo iko katika ulimwengu mwingine, inatawaliwa na nguvu zingine, iko subjected to another power who is the creator. Hallelujah. But your body is on this earth. Then there must be war. There must be a battle for you to win. Hallelujah. And the first battle is to subdue your body so that your body is subjected to the Spirit of God in you. Hallelujah. Lazima hiyo ndio jambo la kwanza la kushinda, kwa sababu usiposhinda hivyo mwili utakuelekeza mahali mwili unataka uende. Hallelujah. Ndio maana inasemekana vita vyetu. Kwa hivyo kumaanisha kuna vita. Amen. There is war, you have to fight. Hallelujah. Na vita vyetu basi naambiwa vita si vya damu na nyama. Damu na nyama vilitoka katika mavumbi haya. Hallelujah. Sasa vita vyetu vikubwa ni kung'ang'ana na hizi vitu ambavyo vimetoka katika mavumbi ili tuweze kuvishinda, tuweze kuwa na uwezo wa kuzimiliki. Haleluya. Kwa sababu Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu ili waweze kutawala. Hallelujah. Hiyo Genesis 1:26 to 29 there. So that God created man and a woman in his own image and likeness, so that they can take leadership, they can rule. So they were created to rule. Hallelujah. To subdue. So there were things which needed to be subdued by this man created in the image and likeness of God. Hallelujah. Sasa tunaona sasa hawa wana wa Mungu sasa lazima washinde kitu. Amen. Na wana wa Mungu lazima wawe na silaha. Amen. Kwa sababu huwezi kupigana pasipokuwa na silaha. Hallelujah. Na Bwana wetu Yesu Kristo ndio example nzuri aliyekuja na silaha. Amen. Hallelujah. Za kuweza kushinda. Na tukitaka kushinda mpaka tuwe na hiyo silaha. Hallelujah. Inasemekana, tutasoma kidogo. We are just going to read a little bit about Ephesians chapter 6, 11 there. Ephesians chapter 6. It says, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the evil, of the devil. Hallelujah. Amen. So we have to put on the full armor of God so that we can stand this system of the devil on this world. Hallelujah. You see, the devil was here. He was here. That's why God warned the first man that you should not eat from the tree of knowledge of good and evil. The day you will eat, you will surely die. He knew that there is a liar. There's somebody who will come and lie this man, confuse him. If he will be really carried away, he will die because he's going to eat and die. Hallelujah. So he warned in advance and told the man the consequences of eating. Hello? Now, since things happened that way, so now, in order to stand, we have to put on the full armor of our God. Hallelujah. Because he says, vita vyetu Si vya mwili na damu. Vita vyetu ni vya kiroho. Vita vya mwili na damu ni vya ulimwengu huu. Amen. Huwa fikiri ulimwengu huu watu wanatengeza silaha ya kupiga nani? Ya kupiga ndovu, ya kupiga mbu na nini na wanyama. Sisi silaha kubwa kubwa zote ni za kupiga mwanadamu. Kwa hiyo imagine nuclear whatever, hizi mabunduki za nini zote zinatengezwa kwa ajili ya kupiga mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Imagine. Then there must be something went wrong somewhere. Ili mwanadamu kujiprotect against mwanadamu mwenzake. Si lazima kuna kitu ambacho kinafanya ili uweze kujilinda, kwa sababu kuna hatari ya kupoteza maisha. Haleluya. Lazima ujikinge nayo. Ndio maana silaha zote ziko nyingi sana, na kwa sababu kuna knowledge ya kutengeza, zitatengezwa kila wakati ili wajiami. Haleluya. Kwa sababu ya hofu ya kumalizika. Amen. Sasa wewe ambao umezaliwa ni mwana wa Mungu, je, utaingia katika hiyo hofu yako ama hofu yako ni tofauti? Kwa sababu hofu yako ni kwamba kile kilicho ndani yako kisije kikatoka, ambacho ni cha uzima. Haleluya. Ambao hizi vyote vitapita. Si ni kweli? Silaha kubwa kubwa zote zina mwisho, kwa sababu zilianzishwa, zitakuwa na mwisho wake. Haleluya. Na huu mwili wa mavumbi ulianzishwa, kwa hivyo una mwisho wake. Amen. Kila kitu kina mwisho wake. Lakini kilichotoka kwa Mungu kitarudi kwa Mungu. Haleluya. Na je, kikirudi kwa Mungu kitarudi vipi? Haleluya. Ndio maana Mungu anasema basi vaeni silaha. Haleluya. Na silaha ya mwana wa Mungu, silaha kubwa ya kuvaa ambayo unaweza ukajiami nayo against the scheme of the devil. That hiyo silaha ambayo unaweza, that weapon, it is the faith. Haleluya. Hiyo silaha kubwa hiyo ambayo unaweza kujiami nayo tu ni imani ya kumwamini Mungu. Hello. Yes, that's the weapon. Usitafute nyingine. Haleluya. Watu wanatapatapa kwa sababu wanapoteza kuwa na imani kwa Mungu vile Mungu amesema. Hiyo ndio silaha peke yake ambao unaweza kuwa nayo na ukaitumia na ukawa mshindi. Amen. Si ni kweli? Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye ndio kweli, njia na uzima. Unajua alikuja na silaha gani? Silaha yake ilikuwa ni imani. Amen. Ilikuwa ni imani. Hata shetani alipokuja, haijalishi alikuja na njia ipi. Haijalishi alikuja na njia gani. Yeye katika ile imani ndio silaha aliyoitumia kumalizana na uongo na ujanja wa shetani. Haleluya. Kwa sababu ujanja wa shetani ulikuwa upo tayari. Uongo wa shetani ulikuwa uko tayari. Njia zake zilikuwa ziko tayari. Haleluya. Sasa njia ya kuweza kushinda ilikuwa ni kuja na kweli. Kweli kuhusu vile Mungu anasema. Haleluya. Ili uweze kumshinda, kwa sababu utamshinda vipi? Huwezi kumshinda usipokuja katika ukweli na katika kweli ya Mungu. Haleluya. Na hii kweli ya Mungu si lazima uwe muamini. Ama wasema si lazima uamini kwamba Mungu yuko. Na uamini kwamba Mungu anapenda. Na uamini kwamba Mungu ana uwezo, ana nguvu. Na uamini kwamba akisema amesema. Hallelujah. So we children of God, our armor is the faith we have in God in Christ Jesus. Hallelujah. That's the weapon we use.
It doesn't matter the condition the situation is, but we have that faith. Hallelujah. Na hiyo imani ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo ndiyo inakutransform kutoka upande huu mwingine kuingia katika upande mwingine. Hallelujah. Kukutoa upande wa mauti, upande wa vitisho, upande wa kuogopa, upande wa kubabaika, upande wa kuwa na hofu, kukuingiza upande wenye ngome kamili. Haleluya. Amen. Kwa sababu wajua ulimwengu, kwa sababu ya kutishana, kwa sababu ya uoga, ndio nafanya watu wanajihami, wanakuwa nani, kwa sababu ya uoga tu. Amen. Wewe imagine kama hakuna uoga, kuwa hakuna uoga na hakuna kutishana, si unaweza kutembea hata haijalishi ni saa 8 usiku ama ni saa ngapi, si ndio? Lakini kwa sababu kuna vitu vinatishia na uharibifu upo, ndio umefanya uoga umejaa ulimwenguni mzima. Sasa ili wewe mwana wa Mungu usibebwe na hii tishio, lazima uwe kwenye ngome ndani. Haleluya. Na hiyo ngome ndani, uwe ndani ya Yesu Kristo. Amen. Ili kuepuka hivi vitu vyote ambavyo viko katika ulimwengu huu tunaoishi. Ndio maana Mungu akasema lazima uzaliwe kwengine. Amen. Ukizaliwa kwengine, sasa kule umezaliwa kuna malezi yake, si ni kweli? Kuna chakula chake, kuna maadili yake, kuna nguvu, kuna uongozi, kuna mamlaka, kuna uwezo. Kama vile ulivyozaliwa kwenye ulimwengu huu wa dunia huu, kuna vitu vya kidunia hii, si ni kweli? Hivyo lazima ule, lazima ufundishwe, lazima ufanye desturi, lazima ufanye vile ulimwengu huu unafanya ili uweze kusurvive kwenye ulimwengu huu, si ni kweli? Si watu wanafanya hivyo. Ukizaliwa tu unapigwa kidogo, ulio amka useme huyo ni wetu, si ni kweli? Kwamba huyo ni wetu, amesurvive, huyo ni wetu, unapata makaribisho hayo. Haleluya, ya kiulimwengu huu. Inasemekana unapozaliwa kwenye ule ulimwengu mwingine pia kuna kusherehekea, kuna kushangilia, kwa sababu mmoja wetu amerudi. Alikuwa amepotea, amerudi, ameingia. Sasa huko pia kuna nguvu zake. Kuna nguvu za upande huo zinategemea mahali pamoja. Ni nguvu zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Ni nguvu ambazo zinaamini Mungu kwamba yupo. Ni nguvu ambao uwezo mahali hapo unaamini kwamba Mungu anaweza chochote. Haleluya. That's why katika maisha you just say, God, there, take me, take more of me. Let more of me be in you. When more of me is in you, then less of me is on the world. Then I'll take control of things from the world. Ikiwa Roho wa Mungu awe ndani yako zaidi kuliko hali ya ulimwengu ilivyo, kwa sababu akiwa zaidi ndani yako, sasa utakuwa na nguvu ya kucontrol vitu vya ulimwengu huu. Haleluya. Huwezi kucontrol kama huna nguvu. Lazima nguvu za upande ule mwingine zizidi nguvu za ulimwengu huu. Haleluya.